Nimewaita hapa kwa jambo moja kubwa na muhimu kwa ajili ya nchi yetu. Mimi kwa miaka yangu mitano nimekuwa bungeni, nimehudumu kama waziri kivuli wa nishati na madini, na nimekuwa kwenye kamati ya nishati na madini ya bunge kwa miaka yangu yote mitano. Na kwa sababu nchi yetu ni nchi iliyojaliwa rasilimali nyingi, tumekuwa na kilio cha muda mrefu sana kwamba tunaishi kwenye nchi tajiri yenye watu maskini. Na umaskini tulionao sio kwa sababu hatuna rasilimali. Watu wetu wanateseka, hawawezi kula. Watu wanaishi maisha mabaya sana. Watu wetu wanaishi kwenye nyumba ambazo hawapaswi kuishi binadamu wa karne hii. Sio kwa sababu hawawezi kujenga, kwa sababu uchumi wao ni mbaya, na uchumi umekuwa mbaya kwa kutengenezwa kwa makusudi. Watu wetu wananyimwa elimu inayoweza pia kuwasababisha wakamiliki rasilimali tulizonazo. Hivyo rasilimali hizi zinakutwa zinamilikiwa na kikundi kidogo sana cha watu na watu wa nje. Tumekuwa na tendency ya mikataba ya hovyo, mikataba ya kugawa rasilimali za nchi hii kama vile hazina mwenyewe, kuanzia ardhi ya nchi yetu. Sisi ni nchi ambayo ina ardhi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Ukienda mkoa wa Morogoro, juzi nilikuwepo nimefanya mkutano Kilosa. Mkoa wa Morogoro una kilomita za mraba 70,264. Una watu chini ya milioni 3. Watu wanauana pale kwa migogoro ya ardhi, wafugaji na wakulima. Unaenda nchi ya Rwanda, nchi nzima ina kilomita za mraba 26,000. Mkoa wa Morogoro 70,260. Ina watu milioni 11. Hakuna mgogoro wa ardhi, watu wanachunga, wana export maziwa kuliko sisi. Nchi ya Rwanda ni sawa na mkoa wa Kagera ambao una watu milioni 2,900,000. Nchi kama Israeli mnayoisikia ina kilomita za mraba 22,000. Haina maji, wanachukua maji ya bahari, wanafanya desalination, wanaondoa chumvi, wanawapa watu maji. 100% ya watu wana maji. Sisi tuna ziwa Victoria pana kuliko yote Afrika, 54% iko Tanzania. Tuna ziwa Tanganyika lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani. Tuna ziwa Nyasa, tuna maji chini. Ukienda Kimbiji na Mpera, maji yaliyopo chini, maji mazuri ni robo tatu ya maji yaliyoko ziwa Victoria. Dodoma hii unachimba mita 100 chini, maji yako hapo. People are still starving, watu hawana maji, hakuna kilimo kinachoendelea cha maana kwa sababu ya leadership ya hovyo. Narudia, tuna matatizo kwenye uongozi, na matatizo haya tusipo ya solve, hata baada ya miaka 200 watu wetu wataendelea kuwa maskini, tutaendelea kuteseka kwenye wingi wa mali. Bob Marley anasema in abundance of water a fool is thirsty. Kwenye wingi wa maji mjinga anakuwa na kiu. Ndio mambo tunayoishi nayo. Sasa leo nimewaita, hiyo ilikuwa ni ufunguzi, nizungumze jambo specific kuhusu kilichokuwa kinaendelea wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, kwenye mgodi wa Barrick North Mara, mgodi mkubwa sana wa pili Tanzania. Sasa naweza nika paraphrase au nisome hotuba yangu alafu nitafafanua na mtaniuliza maswali. Tunaelewana ndugu zangu?
Nimewaita hapa leo ili kuwapa taarifa muhimu zinazohusu mgogoro wa muda mrefu kati ya wananchi wa eneo la Nyamongo wilaya ya Tarime kwa upande mmoja na serikali ya Tanzania na wamiliki wa mgodi wa dhahabu wa North Mara ulioko Nyamongo kwa upande mwingine. Tangu mgogoro huo ulipoanza mwaka 2001, wananchi wengi wa Nyamongo wameuawa na kujeruhiwa na askari wa jeshi la polisi wakisaidiana na walinzi binafsi wa Barrick Corporation ya Canada au kampuni zake tanzu za Tanzania. Aidha, maelfu ya wananchi wamenyang'anywa maeneo yao kwa nguvu bila kulipwa fidia stahiki kwa mujibu wa sheria husika za nchi yetu. Licha ya jitihada zao za miaka mingi kudai haki zao, mahakama ya Tanzania na vyombo vingine vya kiserikali vimeshindwa kabisa kuwasaidia wananchi wa Nyamongo kupata haki hiyo. Kibaya zaidi, serikali ya Tanzania na vyombo vyake vya ulinzi na usalama imekuwa ikiwasingizia wananchi hao kwa kuwaita wavamizi wa mgodi au wezi wa dhahabu. Hoja hizi za uongo zimetumika kuhalalisha mauaji na ukandamizaji mkubwa ambao wamefanyiwa wananchi wa Nyamongo. Baada ya kuhangaika kutafuta na kushindwa kupata haki katika mahakama za Tanzania, baadhi ya wananchi kwa kusaidiwa na mawakili wa kimataifa walifanikiwa kufungua kesi mbili za madai katika mahakama ya Ontario, Canada na London, Uingereza. Barrick ina makao makuu Toronto, jimbo la Ontario, wakati Acacia Mining PLC, kampuni tanzu ya Barrick iliyokuwa inamiliki mgodi wa Nyamongo, ilikuwa na makao yake makuu London. Mwezi uliopita, Barrick Gold ilitoa nyaraka zake za siri kuhusu uhusiano wake na mahusiano yake na serikali ya Tanzania na vyombo vya ulinzi na usalama baada ya kuamuliwa kufanya hivyo na Mahakama Kuu ya Uingereza. Sasa miongoni mwa hizo taarifa za siri ni hii hapa, nitawapa kopi. Lakini pili, hizi hapa pia ni email ambazo ni taarifa za siri ambazo zilikuwa zikibadilishwa kutoka kwa wafanyakazi wa ndani ya Barrick. Yumo Asa Mwaipopo ambaye alikuwa ni manager wa mgodi wa Barrick Buzwagi. Yupo Deo Mwanyika ambaye sasa ni mbunge, ambaye pia alikuwa mkurugenzi na mtendaji mkuu wa Barrick Acacia wakati huo. Hizi ni email ambazo walikuwa wakibadilishana za siri. Sasa baada ya mahakama ya Uingereza kama nilivyoambia ikawaamuru Barrick kutoa taarifa hizo ili zitumike kama ushahidi dhidi ya kesi ambayo imefunguliwa na wananchi wa Tarime. Na I'm so proud kwa wananchi wetu wale. Ni watu wapiganaji, wako tayari kutetea haki zao kwa aina yoyote ya utetezi. Kwa hiyo hizi ni nyaraka. Nyaraka hizi zinathibitisha uhusiano mkubwa wa muda mrefu na wa kifisadi kati ya Barrick Gold na makampuni yake tanzu na vyombo vya usalama, hasa jeshi la polisi na viongozi na watendaji wake wa ngazi za juu. Narudia, nyaraka hizi za siri zinathibitisha uhusiano mkubwa wa muda mrefu na wa kifisadi kati ya Barrick Gold na makampuni yake tanzu, maana hiyo Acacia, na vyombo vya ulinzi na usalama vya kwetu, hasa jeshi la polisi na viongozi na watendaji wake wa ngazi za juu. Aidha, nyaraka hizi zinathibitisha kuwepo kwa mtandao mkubwa wa kihalifu uliohusisha viongozi na watendaji wa ngazi za juu wa serikali, jeshi la polisi na kampuni tanzu za Barrick na Barrick yenyewe. Mtandao huo haramu ulikuwa unafanikisha wizi mkubwa wa dhahabu mgodini Nyamongo, huku wananchi wa Nyamongo wakisingiziwa kuwa wao ndio wezi na kuuawa na kujeruhiwa na jeshi la polisi na walinzi wa mgodi. Kwa sababu ya wizi uliokuwa unafanywa na mtandao huo, Barrick Gold ililazimika kuajiri kampuni ya masuala ya kiusalama inaitwa Europe Conflict and Security Consult Limited ili kuchunguza kilichokuwa kinaendelea mgodini Nyamongo. Sasa hapa nahitaji kufafanua. Hizi taarifa kama nilivyowaambia ni za Barrick wenyewe. Wao wenyewe ndio ni taarifa zao za ndani. Lakini kwa sababu mahakama za kule nje sio hizi za kwetu ambazo zinachukua maelekezo, kesi hii ilipofunguliwa mahakama ikawaamuru watoe hizo nyaraka mahakamani kama ushahidi. Wakatoa. Miongoni mwa nyaraka waliotoa ni kwamba waliiajiri hii kampuni inaitwa Europe Conflict and Security Consult kuchunguza pale mgodini masuala ya pale. Sasa ilichunguza mambo kadhaa. Ilichunguza mgogoro wa ulipaji wa ardhi. Nakumbuka pale Tarime tumekuwa na malalamiko ya muda mrefu sana. Hilo eneo ambalo wanafanya mining Barrick ni maeneo ya makazi ya watu, ni tofauti na migodi mingine waliofanya exploration na wakagundua dhahabu maporini. Nyamongo watu wameanza kufanya mining pale. Hilo neno Mongo ni utunzaji. Watu wameanza kufanya mining mwaka 1600 na kitu mpaka 1800. Kuna machuma pale, ukienda babu yangu amefanya kazi pale mwaka 1900 na kitu, ya 910 na kitu huko. Kwa hiyo ni maeneo ambayo watu wameishi, na eneo la Nyamongo mgodi ule umekuta watu wanafanya mining pale, ni tofauti na migodi mingine. Kwa hiyo ni ardhi za watu, ni mashamba ya watu, ni miji ya watu. Na ukisoma sera yetu ya madini ya mwaka 2010, ukisoma sheria ya madini na marekebisho yake tuliyofanya mwaka 2017, inatamka wazi kwamba unapotaka kuhamisha mtu kwenye eneo lake, umekuja umekuta hapa kuna dhahabu, hii ni nyumba yangu, kuna dhahabu hapa chini, wewe unahitaji dhahabu, uchimbe. Cha kwanza, sera inasema utanifanyia kitu kinaitwa relocation, unanihamisha hapa kwa makubaliano, relocation. Unanilipa fidia inaitwa fair, prompt and adequate compensation, kwa makubaliano. Nisipotaka tuachane, hiyo biashara imekufa, niachie eneo langu, au tuingie ubia kwamba bana, hapa kuna dhahabu chini hapa kwenye nyumba yako, nitakuhamisha, nitakulipa, au aidha tutaingia ubia, mimi nikichimba nitakupa labda 3%, nitakupa 2% kulingana na makubaliano. Lakini kumekuwa na mgogoro wa muda mrefu sana eneo la Nyamichere, eneo la Mramba, mjini kati, watu walifyekewa mazao pale tangu mwaka 2001. Wameenda wakafanyiwa uthamini, wakaambiwa wanalipwa fidia mpaka 2011 mazao yakafyekwa, nyumba zikabomolewa, wakapewa namba zile na. Tena ilikuwa ni task force ya serikali, wakapewa namba kwamba bana, namba yako ya malipo John Heche ni hii, na gharama yako ya kukulipa ni milioni 10, ni milioni 20, ni milioni 30, ni milioni ngapi. Tangu wakati huo mgodi ukaja ukasema sasa sisi hatuna tena uhitaji na hilo eneo, kwa sababu sisi tumeamua kwenda underground, kwa sababu mwanzo walikuwa wanachimba open cast, Open cast ni ile wanakata shimo hivi wanashuka nalo. Underground wanadidili kama hapo wanadrili, wanatembea chini kwa chini humu, unaweza ukakuta wako Ilazo kule au wako bungeni, chini kwa chini huko wanachukua mali huko chini. Na ule ni mgodi unaozalisha kuliko karibia migodi yote ukitoa GGM ya Geita. Mgodi namba 2 kwa kuzalisha ni huu. Na mind you, mgodi wa GGM Geita ni mgodi ambao uko kwenye top 10 ya migodi inayozalisha Afrika. Hebu imagine mko kwenye nchi ambayo eti mnakosa dola. Juzi wametuambia tunakosa dola. In abundance of water, a fool is thirsty. Tumekosa dola. Nchi hii pesa yenye thamani duniani kuliko pesa zote ni dhahabu. Ukitaka pesa yako iwe na nguvu, iwe backed na dhahabu. Kwamba una deposit ya kiasi gani ya dhahabu, ndio currency yako inakuwa na nguvu. Sisi tumekosa dola hapa, lakini wazungu wanauza dhahabu kutoka ndani ya nchi yetu ya dola bilioni 2. Dola bilioni 2 ni trilioni 5 ya Kitanzania. Unakosaje dola? Watu wako wanastaafu vipi? Hii nchi ya ajabu ambayo mnaagiza hadi ngano. Hamwezi kulima ngano yenu. You have the government in press. Sasa ndugu zangu, ili nisitoke nje ya kitu ninachotaka kuzungumza. Watu walibomolewa pale nyumba zao. Baadaye mgodi ukabadilishwa ukasema sisi hatuhitaji tena hayo maeneo, tunakwenda underground. Sasa mtu anamuuliza, jamani, hauhitaji mimi, ulishabomoa nyumba yangu, mimi nakaa wapi? Ulishavuna miti yangu, ulishakata mazao yangu, ulishafanya nini? To date tunavyozungumza hawajai kulipa. Juzi ndio nimesikia wanaitwa, tuliweka mwaka 2017, mimi nikiwa mbunge, Profesa Muhongo akiwa waziri wa nishati na madini, aliunda kamati ikaenda ikachunguza na ikakubaliana na hoja za wananchi kuhusu mauaji, kuhusu malipo, kuhusu nini. Tukakubaliana kwamba kwa sababu mgodi hauhitaji tena hilo eneo, watu walipwe 8% ya kile walichokuwa na kidai mara miaka yote ambayo mgodi umewachelewesha. Means kuanzia mwaka 2011 mpaka 17. Walipwe na fidia na usumbufu, walipwe na nini. Kwa hiyo watu wakawa na package fulani ambao wamekubaliana nayo. Mgodi haukutekeleza hayo mambo. Juzi kupitia huyu jamaa huyu ambaye hajachaguliwa na wananchi, wamekubaliana kwamba watu wakalipwe kifuta jasho. Wewe ulikuwa na nyumba ya milioni 100, eti kifuta machozi. Huyu anayekufuta machozi anasema hayuko responsible. Unanifuta machozi gani kama hauko responsible na ulichonifanyia? Mtu alikuwa na nyumba ya milioni 400, alikuwa anatakiwa kulipwa na mgodi milioni 400, anaambiwa chukua milioni 1.5. Tunavyozungumza kuna mgogoro mkubwa wa eneo la Komalera. Mgodi wamekuta dhahabu ya kutisha pale mwaka 2020. Wakapeleka zuio kwa wananchi kwamba wasiendeleze maeneo yao tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2022, 2020. Wakakaa mwaka mzima mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021 wanakuja kuambia wananchi tunataka kuwalipa. Watu walioendeleza, waliofanya nini, wanawaambia sisi tulipiga picha ya satellite mwaka jana, hapa hakukuwa na miti, kwa hiyo hii miti uliyopanda hatutailipa fidia. Kama umejenga nyumba haikuwepo mwaka jana tulipotoa zuio, hatuilipi fidia kwa sababu wewe ni tegeshi. Hebu fikiria ujinga wa kiwango hicho unafanyika kwenye nchi hii, na serikali ipo, kwamba wewe una ardhi yako, mimi John Heche nahitaji ardhi yako, nije nikwambie usiendeleze ardhi yako, kwa hiyo usilime, ufe na njaa na ardhi yako ipo. Usubiri mpaka huyo mtu mnunuzi atakaye kuja kwa muda anaotaka ndio aje kukulipa. Duniani hapa na nchi hii tuna kitu kinaitwa willing seller, willing buyer. Una nia ya kuuza na mimi nina nia ya kununua, ndio tunauziana. Wamekaa mwaka mzima wanakuja kuambia watu tuna picha za satellite za mwaka jana. Mgogoro huu unaendelea mpaka sasa, wamevunja nyumba za watu Komalera, watu wako mahakamani Musoma, na wengine ndio hao wameenda, na wengine wameuawa. Watu wanalala nje tunavyozungumza. Sasa kwenye hii taarifa ya mgodi yenyewe wanasema wao wenyewe, hii kampuni sio Heche aliyoiajiri, hii Europe Council, nini? Euro Conflict and Security, ni mgodi wenyewe. Wanasema kulikuwa na ufisadi mkubwa unafanywa kati ya wafanyakazi wa mgodi Watendaji wa serikali, wanasiasa. Na ukizungumza wanasiasa hao ni CCM, wanasiasa wa CCM. Na hii hujuma yote, pesa zinatolewa zikalipwe fidia, watu wanazipunguza. Kwa hiyo mtu anatakiwa kulipwa milioni 400, wanamfanyia hujuma, wanamlipa hata milioni 2. Mimi nina cheki mtu amelipwa shilingi 100,000. Ardhi ya 100,000 iko wapi nchi hii? Duniani hapa kwenye hii nchi ardhi ya 100,000 iko wapi? Mtu amelipwa 27,000 na hizo cheki. Hebu fikiria kwenye nchi hii kwamba eneo lenye mali, lenye dhahabu, ambalo nchi nyingine wamewafundisha wananchi hawauzi hata hayo maeneo, wanaingia mikataba tu na mgodi kwamba bana, listen, mimi utanipa 0.3, mtu wako anakaa pale ananyosha miguu. Watu wa Tarime wakipata ile mali, ndugu zangu, nyie watu wa hapa, mtu akipata hela pale kwa kulipwa vizuri, atakuja atajenga hapa nyumba. Fundi wa hapa atapata hela, ataajiri mtu kufanya kazi kwenye nyumba yake, atafanya manunuzi humu humu Tanzania, akinunua gari, akinunua mafuta, akifanya nini, atanunua tairi, tairi zinaingiza uchumi kwenye nchi yetu. That's how you grow your economy. Sasa watu wanaiba. Hii wanasema, hawa jamaa wanasema due to data access restriction and the data scarcity, it is not possible yet to quantify the overall US dollar value of the different activities. However, a rough estimate on the financial and losses that can be calculated due to theft, intrusion, and corruption in land valuation process only put this at dola milioni 11. Yaani hawa jamaa wanasema wamekosa taarifa, wamekosa data za nini? Za uhakika, lakini kwa zile tu walizopata na wameestimate, na estimation yao ni chini, ufisadi uliotokea kutokana na migogoro ya ardhi hiyo na kulipa watu na kuibia watu na nini na nini ni dola milioni 11 za Kimarekani. Dola milioni 11 za Kimarekani ukizibadilisha kwa pesa ya sasa ya Kitanzania unazungumzia bilioni 70, bilioni 50 na kitu. Sababu dola si 2500. Dola ni bilioni 25 plus 28, 20, inafika 30. Hebu fikiria bilioni 30 zingelipwa fidia kwa watu wa Nyamongo pale, ni kiasi gani cha Watanzania wangekuwa wamenufaika na ni kiasi gani cha Watanzania wangekuwa wamepata uchumi. Kwa hiyo ndugu zangu, kampuni hiyo ilitoa taarifa za uchunguzi wake tarehe 17 Novemba mwaka 17. Tangu mwaka huo taarifa hizi zilipotoka walizificha kwa sababu walikuwa hawataki zionekane. Mahakama imekuja kuwabana wiki mbili zilizopita ndio wakazitoa hizi taarifa za mwaka 2017. Taarifa hiyo ya uchunguzi ilionyesha kuwapo kwa mtandao mkubwa wa kihalifu unaohusisha wafanyakazi wa mgodi, wakandarasi, vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania na wanasiasa wa CCM. Aidha, mtandao huo ndio uliokuwa unahusika na wizi wa mashapo ya dhahabu yenye thamani kubwa kutoka ndani ya eneo la mgodi lenye ulinzi mkubwa. Mtandao huo ulihusisha pia kutayarisha taarifa feki za uthamini wa ardhi kwa ajili ya ulipaji wa fidia. Taarifa feki. Kwa hiyo watu unadai milioni 10 wanakuandikia milioni 2, lakini wao wanajua wanavyoipandisha na wanachukua hela zile nyingine, na kufanya mgodi kushindwa kulipa wananchi fidia kutokana na ughali wa ardhi. Vile vile mtandao huo uliingia zabuni mbalimbali kwa huduma ambazo zinatolewa mgodini na uchafu mwingine mwingi dhidi ya wananchi wa Nyamongo. Kutokana na wizi huu, nyaraka zinathibitisha mgodi wa North Mara na serikali ya Tanzania ilikuwa inapata hasara ya takriban dola za Kimarekani milioni 31. Pale niliwaambia ardhi. Sasa toto ni dola za Kimarekani.
Huku wananchi wa Nyamongo wakiwa wanatupiwa lawama za kufanya kuwa wahanga wa makosa ya serikali. Sasa mgodi unalipa kitu kinaitwa corporate tax. Mgodi unalipa kitu kinaitwa, kuna wafanyakazi mle wanalipa pay as you earn. Mgodi unalipa withholding. Mgodi unalipa kitu kinaitwa CSR, unalipa kitu kinaitwa service levy na kodi mbalimbali. Sasa ukichukua dola milioni 31 ukiziweka kwa bei ya sasa, hizi ni bilioni 80 za Kitanzania zimepotea. Sasa bilioni 80, zaidi ya asilimia 40 ya bilioni 80 hiyo ni kodi mbalimbali za serikali zimepotea huko. Bado kuna gawio, bado kuna mrabaha. Hizo zote ni fedha ambazo zimepotea kutokana na wizi huu. Na pale wapo polisi, wapo walinzi wa mgodi na vipo vyombo vya ulinzi na usalama. Nyaraka hizi zinaonyesha pia uwepo wa rushwa na ufisadi mkubwa katika mahusiano kati ya mgodi wa Barrick na jeshi la polisi. Kwa mfano, Barrick Gold na kampuni tanzu zake ilikuwa ikilipa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1.2, hizi ni tofauti na zile nyingine, kwa mwaka kwa kundi la maafisa wa serikali la Tanzania na jeshi la polisi kupitia vikosi vya usalama wa mgodi. Nyaraka hizi zinaonyesha kwamba aliyekuwa IGP wakati huo Bwana Ernest Mangu alikuwa analipwa dola za Kimarekani 10,000 kwa kila mwezi kwenye akaunti yake binafsi ya benki. Tunataka Mangu atuambie na serikali tuambie, Mangu anawekewaje dola 10,000 kwa mwezi, zaidi ya milioni 27? IGP, mkuu wa ulinzi na usalama anayetakiwa kulinda raia wote. Ndiyo maana wananchi wa Tarime wakipigwa risasi na polisi hakuna kesi inapoenda. Tuna wananchi zaidi ya 200 wameuawa pale. Watu wamekunywa maji ya sumu. Mnakumbuka recently hapa maji ya sumu yalichuruzika, yakaenda yakaua samaki, yakaingia ziwa Victoria, samaki tunakula nchi nzima. Inawezekana watu wanalishwa sumu nchi nzima hii. Lakini wakatuambia wataalamu wa nchi hii, wanaoitwa wataalamu, wakatuambia ni kinyesi cha ng'ombe kimeua samaki. Sasa hebu fikiria kwamba nyaraka hizi email ambazo wanabadilishana wakina Asa Mwaipopo wanasema wamemlipa Mangu dola 10,000. Mangu ni mwajiriwa wa sisi wananchi, sio mwajiriwa wa mgodi. Mgodi unamlipa 10,000 dola kwa mwezi kwa sababu gani? Kwenye akaunti yake binafsi. Kuna biashara nao? Ana kampuni. IGP anaruhusiwa. Lakini sio jeshi la polisi pekee lililohusishwa na ufisadi na uhalifu huu. Nyaraka zilizotolewa mahakamani nchini Uingereza zinaonyesha kwamba ili kutimiza uhalifu huo, mtandao huo ulikuwa unatoa rushwa kwa watendaji wa serikali, viongozi wa kisiasa na chama tawala ili kuhakikisha mtandao huo wa kihalifu unapata ulinzi wa kisiasa. Katika kuonesha mzizi mirefu ya mtandao huo haramu, hata ripoti ya Baraza la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kuhusu madai ya mgodi wa Nyamongo kumwaga maji machafu yenye sumu kutoka mgodini ilisema kwamba maji hayo yalikuwa salama kabisa, wakati madhara ya binadamu na mifugo yalikuwa yanaonekana. Watu wamekufa Nyamongo, ngozi zinababuka, ng'ombe wamekufa, na mpaka sasa wapo watu ambao alikuwa mzima kama wewe, ameharibika, meno yanadondoka yenyewe, mdomo una yani vitu vinatokea vya ajabu kwa sababu wamekunywa maji yaliyochuruzika mto Tigite pale. Mbali na uwepo wa mtandao huo, kwa mujibu wa taarifa ya uchunguzi ya Europe Conflict and Security Consult Limited, nyaraka za Barrick Gold zinaonyesha ushahidi mwingine wa wazi wa rushwa ya jeshi la polisi. Ushahidi huu unahusu kuundwa kikosi kazi cha kitaifa cha kuchunguza makosa makubwa yanayovuka mipaka, yaani kinaitwa National and Transnational Serious Crime Investigation Unit, NTSCU, kwa kifupi National Task Force, NTF.
Mtasoma humu kwenye, nitawapa hizo email, mtaona kila sehemu wameandika NTF, NTF, ndio walikuwa wanalipwa hizi fedha chini ya jeshi la polisi. Ikumbukwe kwamba Barrick haikuwa na wajibu wowote wa kisheria au vinginevyo kulipia huduma ya ulinzi na usalama wa migodi yake kwa kutumia askari polisi ambao nchi imewasomesha na kuwapa mafunzo na inawalipa mishahara. Wewe ukiwa na duka hapo, polisi akija kukulinda au polisi wanavyotulinda, kwani wewe tunawalipa hela ya ziada baadaye? Si polisi wanalinda usalama wa raia na mali zao na watu wote waliomo? Sio wajibu wa Barrick tena kuwalipa hela, kulipa kikosi kingine. Na tuna memorandum of understanding ambayo polisi hao wa Tanzania wamesaini na mgodi, wanapewa na hela ya ziada, wanapewa mafuta, wanapewa magari, wanapewa switaili. Kwa nini? Wakati polisi ni jukumu lao kulinda kila mwekezaji, kila Mtanzania, kila mtu aliyepo ndani ya nchi afanye kazi zake kwa usalama. It was not their responsibility, Barrick Gold Mine, to pay the police. Sio wajibu wao. Hata hivyo, mawasiliano ya barua pepe kati ya watendaji wa Barrick Gold waliokuwa ofisi ya Tanzania na ile ya London na ofisi ya IGP yanathibitisha kwamba kutoa rushwa kwa vyombo vya usalama ili kutekeleza maslahi yake kibiashara ilikuwa ni sehemu muhimu ya utamaduni wa Barrick Gold na makampuni yake tanzu. Maofisa waliotajwa katika mawasiliano hayo ya barua pepe ni mtu aliyejulikana kwa jina la Alfred Haonga akimwakilisha mkuu wa jeshi la polisi, na ofisi ya Barrick Tanzania ikiwakilishwa na Asa Mwaipopo, mkurugenzi mtendaji Ngowi, na Deo Mwanyika aliyekuwa makamu wa rais wa Acacia na sasa ni mbunge wa Njombe CCM. Barua pepe hizo zinaonyesha wahusika waliokuwa kwenye malipo ya posho ya kila mwezi ya Barrick na makampuni yake tanzu takribani watu 60, ikihusisha wakubwa wengine serikalini mbali ya IGP na askari polisi wenye vyeo tofauti tofauti ambao kazi yao ilikuwa ni kutekeleza matakwa makubwa ya wakubwa wao ili kuhakikisha maslahi ya mgodi yanalindwa hata pale yanapoumiza wananchi wa Tarime na maeneo mengine ambayo kuna migodi. Ushahidi mwingine ni ushiriki wa viongozi wa ngazi za juu serikalini kuhusu mkataba huu wa malipo, Management in Confidence kama ulivyoitwa, wa tarehe 22 23 Februari 2015 uliowasilishwa makao makuu ya Acacia nchini Uingereza na mshauri mkuu wa ulinzi wa ofisi ya Acacia Da akipendekeza malipo kulingana na utendaji wa kikosi kazi hicho cha jeshi la polisi hicho cha NTF dhidi ya wananchi wanaozunguka mgodi. Mara nyingi tunasikia kuwa serikali inaweza kutekwa na kuwekwa mfukoni mwa watu binafsi, matajiri na wawekezaji. Sasa kwa mawasiliano haya ndani ya Barrick Gold na watendaji waandamizi wa jeshi la polisi na serikali ya CCM, kuna uthibitisho kwamba jeshi la polisi na baadhi ya taasisi za umma zimetekwa nyara na kuwekwa mfukoni na wawekezaji hawa wa madini. Mimi nilikuwa mbunge wa jimbo la Tarime na nimekuwa msemaji mkuu wa sekta hiyo ya madini kwenye kambi rasmi ya upinzani bungeni kati ya mwaka 2015 2020. Aidha, kwa sasa mimi ni mbunge wa bunge la wananchi na msemaji mkuu wa sekta hii na pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama Chadema. Masuala haya ya migogoro kati ya wananchi wa Tarime na serikali na mgodi wa Nyamongo na yafahamu. Kwa sababu hizo zote, na ninatoa wito kwa serikali ya Rais Samia kuchukua hatua za kinidhamu kuwafukuza kazi maafisa na watendaji wote wa serikali na jeshi la polisi waliohusika na kashfa hiyo. Pili, kwa vile rushwa na ufisadi ni makosa makubwa ya jinai kwa mujibu wa sheria husika za nchi, ninatoa wito kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwachunguza na kuwachukulia hatua za kisheria.